Kwa matangazo ya biashara mbalimbali na huduma za habari. Cleo 24 TV. Cleo 24 TV. Tuko na wewe. Tunapatikana wilaya ya Tarime, mkoa wa Mara, Tanzania. Tanzania.
Kwa jina naitwa Neema Dennis. Ilikuwa ni saa 11. Tukiwa tumekaa ndani, tulisikia maji yanaingia ndani, yakapita na ukuta, yakaingia hadi ndani. Muda kidogo bado tunang'ang'ana kufungua mlango, yakawa yametutoa nje. Ilivyotutoa nje, mimi nikaserereka mpaka kule chini ya miti. Bahati nzuri nikakuta mti nikashika. Nilivyoshika, huyu mtoto naye akaja anapelekwa na maji, akaja akanishika nguo. Nikamnyanyua, nikamshika, tukawa tumeshikilia mti. Baadaye nikaona mama ndo anaenda na maji na mtoto wangu mwingine na mwingine tena. Ameenda mamangu mzazi ambaye ni Gati Magabe, ameenda na mtoto wangu Johnson ambaye ni Johnson Dennis na Violet ambaye ni mtoto wangu Violet Dennis. Umri miaka 10 kwa miaka 3 na mama na miaka 55.
Hapa tulikuwa ndani tukashangaa maji yanaingia ndani, ndio maji yakaanza kututoa nje.
Alafu
Ndio nikamshika mama kwenye mti na bibi wengine afu maji afu ndo aliyapeleka kina bibi.
Jina naitwa Teddy Werema. Kwa kweli nimesikitika sana kwa sababu waliofariki humu ni wanawake, mwanamke mwenzangu na taifa la kesho, kwa sababu watoto ndio tegemezi. Haya, leo tumepoteza taifa la kesho ambaye ni watoto wawili. Hujui labda angekuwa mbunge au angekuwa rais au angekuwa daktari anitibu, lakini leo hii tumewapoteza. Kwa hiyo tunasikitika sana. Kwa hiyo sasa kwenye vyanzo vya maji tuepukane nayo, tuishi pembeni, ila serikali nalo iangalie ili yasimishe watu ambao wanajenga katikati ya mito, kwa sababu hii ni sawa na katikati ya nini ya mto, unaona. Kwa hiyo mimi nasikitika sana jamani, Watanzania wenzangu na wasii ambao wanaishi pembezoni ya mto, ambao wanaishi jirani na mto wahame, sababu sasa hivi tuko kipindi cha mvua, hatujui kesho na kesho kutwa. Leo tunashangaa hili, huenda kuna wengine tena wanaishi jirani na mto, kesho tena tunapata janga kama hili, tunapoteza Watanzania wenzetu, tunapoteza watoto. Haya, mama kama huyu amekufa, ameacha familia yake, tunasikitika. Hili ni jambo.
Jina langu naitwa Charles Migera Maginga. Mimi naishi mtaa huu, ni mkazi wa eneo hili. Sasa jana tumepatwa na tukio hili la mafuriko ya maji. Mafuriko ya maji, unaona kama unavyoona hapa, kuna watu walikuwa wanaishi humu ndani. Sasa maji, mvua ilinyesha kwa ghafla kutoka huko juu, maji yakashuka. Sasa ndio maana unaona tukakuta kuna watu walikuwa wanakaa humu. Kwa hiyo tumepatwa na maafa kama hapa, mama amefariki mmoja na watoto wawili, na kuna mama mmoja tena amenusurika na mtoto mwingine.
Kwa hivyo tunaomba serikali, watu ambao wako karibu na mito, tunaomba waotoke katika maeneo hayo, waondolewe, wawekwe maeneo mazuri. Vile vile na miundombinu ya madaraja, tunaomba serikali iweke makarabati yenye kuonyesha upeo zaidi karibu, kuondoa umbali wa mito hiyo.